Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل. جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل. حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافذ وحبائل. فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مطلع شمس القدم وفاقت رتخ العدم وسبيل الملك الأرحم وإمام كل مقدم وأصل نعم العالم وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maashira almuslimin, tukiwa bado tunaendelea na hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba ni wasia ambao kwamba aliwapa muhajirin. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia ya kwamba pindi watakapokuwa na sifa za aina tano, kila sifa watakaokuwa nayo kutakuja na jambo ambalo kwamba litawapatia wao matatizo. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, jambo la kwanza ambalo kwamba mkiwa nalo litawapatia nyinyi matatizo, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, madamu nyinyi mutakuwa ni wachafu, madamu nyinyi mutakuwa ni wazinifu, madamu nyinyi mutakuwa katika kaumu Lut, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kati yenu nyinyi maradhi ya kuambukiza yale ambayo kwamba twayaona kwa sasa, na maradhi ambayo kwamba miaka iliyopita yalikuwa hayako haya maradhi. Tukaeleza maradhi ya kina kansa na sukari na mapresha, ni maradhi ambayo kwamba yalikuwa hayako, lakini kwa sababu ya uchafu na fahisha ambayo kwamba sisi kama Waislamu twafanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, maadamu mutakuwa na sifa kama hii, maradhi yatawafika kwenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinina wa shiddatil mauna wa jawri sultani alayhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza ya kwamba madamu hakuna uadilifu katika biashara, badili ya kilo moja wampunguzia mtu gramu 100, bali ya mita moja wampunguzia mtu nchi kadhaa, madamu hakuna uadilifu katika biashara, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba ardhi itakuwa kavu, maisha yatakuwa magumu na viongozi watakuwa majeuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba ikiwa twataka maisha yawe ni sahali, twataka viongozi wasiwe wajeuri wawe ni waadilifu, ni lazima kila mmoja wetu awe mwadilifu katika biashara yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea ya tatu asema, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yamna'u zakata amwalihim, watu hawakuwa ni wenye kuzuia zaka ya mali zao. Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo ya kwamba wewe utoe zaka milioni 10, lakini ukatoa 200,000 ama milioni 1. Walam yamna'u zakata amwalihim, na watu hawakuzuia zaka ya mali zao, illa muni'ul qatra minas samaa, isipokuwa watu watanyimwa mvua, kutakuwa na ukame. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau si hawa wanyama ambao kwamba wako katika ardhi, Mwenyezi Mungu asingeshukisha mvua. Kwa hivyo maadamu hatutoi zaka, tujue ya kwamba hii ni mvua ambayo kwamba yanyesha si kwa sababu yetu mimi na wewe mwanadamu, ni kwa sababu ya yule mnyama ambaye kwamba yuhitaji chakula na yuhitaji maji ili apate kuishi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza haya mambo matatu. Jambo la nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghayrihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yanqudhu ahda Allahi, na watu hawatotengua ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahdi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana ya kwamba watu hawatokuwa mbali na maamrisho ya Allah, watu hawatokuwa mbali na maamrisho ya Rasulullah. Walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapelekea wao aduwan, adui min ghairihim, asiyekuwa miongoni mwao, fayakhudhuna ba'dha ma fi aidihim, wachukue yale machache ambayo kwamba wao wanayamiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza kuhusu yanqudhuna ahda Allahi katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika alayhimul la'natu wa lahum su'ud dar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina, na wale ambao kwamba yanqudhuna ahda Allahi, wanatengua ahdi ya Mwenyezi Mungu, wanakuwa mbali na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ba'di mithaqi, baada Mwenyezi Mungu kutuwekea mipaka yake, baada Mwenyezi Mungu kutuwekea sheria yake, baada Mwenyezi Mungu kutuonesha usawa ni upi, ubaya ni upi. Walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanakata vizazi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha viunganishwe.
Mwenyezi Mungu amemwamrisha kila mmoja wetu aunge kizazi. Mwenyezi Mungu ana sababu kwa nini amemjaalia fulani ni babako, kwa nini amemjaalia fulani ni mamako, kwa nini huyu ni ndugu yako. Mwenyezi Mungu ana hikma yake, siyo kazi yako wewe kukata vizazi. Walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wayufsiduna fil ardh, na wanafanya ufisadi katika ardhi, na wanafanya uharibifu katika ardhi. Abu Aliya katika tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir asema katika zile alama za munafiq, tatu zingine katika alama za munafiq ni hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alamatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Aya za mnafiki ni tatu: pindi anapozungumza husema urongo, na anapoweka ahadi huikhalifu, na anapoaminiwa hufanya khiana. Ulamai wakatuambia katika dalili za mtu mnafiki ni wale ambao kwamba yankudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza mambo, watu kama hawa wakayapa mgongo mambo kama haya, wakayapa mgongo amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa bado wamezama katika makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard, nakawa ni wenye kukata kizazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mkataji kizazi. Yoyote atakayesema wewe kijana changu, kwa sababu umefanya hivi na vile, basi wewe si mtoto wangu tena, kudisown watoto. Ama wewe mtoto, kwa sababu babako amekufanyia haya ambayo kwamba huyapendi, ukasema wewe si babangu tena. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardh, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulama wanatuambia ufisadi katika ardhi inatoka minal adna ila al-a'la, kutoka chini katika nyumba mpaka juu kwa viongozi. Ikiwa wewe baba, ikiwa wewe mama, katika nyumba yako kuna maasi, ikiwa wewe baba, wewe mama, katika nyumba yako hakuna ilmu, katika nyumba yako hakuna akhlaqi, anta minal fasidin, wewe ni katika wale waharibifu. Ikiwa nyumba yako haijapambika na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawamjui Allah katika nyumba yako, watu hawana akhlaqi katika nyumba yako, wewe kiongozi katika ile nyumba, anta minal fasidin. Na yule ambaye kwamba ni kiongozi wa dini, ikiwa hataongoza watu namna anavyotaka Allah na namna anavyotaka Rasulullah, fa anta minal fasidin, wewe ni katika wale wafasid, ni katika wale waharibifu. Na wewe kiongozi, maadamu mahali unapopaongoza kuna maasi na wewe waridhia na maasi kama yale, maadamu pale mahali ambapo kwamba wapaongoza kuna makhnatha, na wewe kama kiongozi hufanyi lolote kuondoa makhnatha kama yale, fa anta minal fasidin. Ikiwa mafasid ni kama hawa, tuangalie umma wetu wa Kiislamu, tuangalie miji yetu ya Kiislamu. Je, mafasid wako? Ikiwa mji wetu wa Mombasa ambao kwamba twajifakhiri ni mji wa Kiislamu, lakini makasino ni yetu, ukahaba ni wetu, uasherati ni wetu, na mambo yote ambayo kwamba ni ya maasi ni yetu, na tuna viongozi minal adna ila al-a'la, basi sisi ni katika alfasidin. Kwa Kwa sababu tumeridhia kubaki katika hii ni hali yetu ambayo kwamba tuko ndani yake. Kwa hivyo ulama wanatuambia ya kwamba katika hizi sifa tatu zilizotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyu ataingia katika almunafiqin. Wakatueleza vile vile katika walam yanqudhu ahda Allahi min ba'di mithaqi, ni lazima kila mmoja awe na alhaya, kila mmoja awe na haya. Ulama wanatuambia alhayau ni mtu atie katika fikra yake, amini katika moyo wake, ionekane katika vitendo vyake ya kwamba la uridu Allah an yarani haithu nahani wala an yafqadani haithu amarani. Mtu akiwa ana haya ama mtu akiwa anaambiwa wewe una haya, ni kwamba mtu awe na itikadi ya kwamba na moyo wake uamini ya kwamba na vitendo vyake vioneshe la uridu Allah, sitaki Allah, an yarani, anione mimi, haithu nahani, mahala aliponikataza mimi. Mwenyezi Mungu hataki kuniona katika madisko, mimi siko. Mwenyezi Mungu hataki kuniona katika maasi, mimi siko. Mwenyezi Mungu hataki kuniona katika mabaraza, mimi siko. La uridu Allah an yarani haithu nahani, mahala aliponikataza mimi. Wala an yafqadani, wala sitaki Mwenyezi Mungu anikose mimi, haithu amarani, mahali aliponiamrisha mimi niweko. Allah sasa hivi yakutaka msikitini, wewe uko msikitini. Allah sasa hivi ataka ufunge, wewe uko katika saum. Allah sasa hivi ataka utoe zaka, wewe watoa zaka. Wala an yafqadani haithu amarani, Mwenyezi Mungu asikukose wewe mahala alipokuamrisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuambia walam yanqudhu ahda Allahi wala ahda rasulillahi, na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutengua, watakuwa ni wenye kuwa kinyume na maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah na maamrisho ya Rasulullah na makatazo ya Rasulullah, illa sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaletea adui ambaye kwamba si miongoni mwenu. Fayakhudhuna ba'dha ma fi aidihim, watachukua ule uchumi ambao kwamba uko mkononi mwenu. Tuangalie katika hii ni kaunti ya Mombasa, wingi wetu ni Waislamu na uchumi wa wakazi wingi wa Mombasa ni port. Lakini Waislamu walipokuwa naqadhu ahda Allahi wa ahda rasuli, tulipokuwa mbali na maamrisho ya Allah na maamrisho ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akaleta watu, akachukua ile rasilimali ambayo kwamba twaitegemea, wakaichukua wao, tukapokonywa katika mkono wetu. Kwa hivyo lam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghairihim, tutaletewa maadui ambao kwamba si Waislamu, watanyang'anya ekonomi ambayo kwamba ni ya Waislamu. Angalia nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, ekonomi kubwa ya dunia ni mafuta na gas. Mafuta na gas iko kwa nchi za Kiislamu, lakini nani yuaeka bei ya mafuta na gas? Wasiokuwa Waislamu. Yule ambaye kwamba yuaeka bei ya mafuta duniani ni Mwamerika, si Muislamu. Yule mwenye kuweka bei ya gas si Muislamu, lakini ni mali ambayo kwamba Waislamu wamiliki. Kwa hivyo zile neema ambazo kwamba sisi kama Waislamu twazimiliki, Utajiri ambao kwamba sisi kama Waislamu tunao, tukiwa mbali na Allah, tukiwa mbali na Rasulullah, utajiri wetu tutapokonywa na wasiokuwa sisi. Kwa sababu kwa hivyo, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallatallahu alayhim aduwan min ghairihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema ya kwamba jambo la tano ambalo kwamba lau Waislamu watakuwa nalo watakhasirika ni kwamba walam tahkumu a'immatuhum, madamu viongozi wao hawatohukumu bikitabillah, kutumia kitabu cha Allah, wayatakhayaru mimma anzala Allah, na wala hawakutafuta kheri katika yale yaloshukishwa na Allah, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu atajalia uovu wao, uhasidi wao, bainahum ni baina yao. Madamu hatutohukumu kutumia kitabu cha Allah, hatutohukumu kutumia Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitabu, hii ni Al-Qur'anul Karim, la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale ambao kwamba ni wachaji Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ya kwamba madamu Waislamu hawatohukumu kutumia kitabu Allah, swali ambalo kwamba twafaa tujiulize, kitabullahi waisoma? Hiyo kitabullahi ambayo kwamba ndiyo constitution yetu, je, twakisoma? Baada ya kuisoma, je, twakifahamu? Baada ya kukifahamu, je, twakizingatia? Baada ya kuzingatia, je, twatumia? Sasa ikiwa hatuisomi, tutaijua vipi? Hukumu zetu tutazipitisha vipi? Wama lam tahkum a'immatuhum, madamu viongozi hawatotumia kitabullahi kama constitution yao, Mwenyezi Mungu atajalia uadui baina yetu. Angalia katika nchi ya Saudia ambayo kwamba ndo twatarajia ndo kioo cha Uislamu. Angalia walivyokimbia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vita vimeingia, wapigana kati yao na Yemen. Kwa sababu gani? Lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, viongozi wao hawakuhukumu kutumia kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah ndiyo final katika kila kitu, lakini wao katika kuhukumu hawatumii kitabu Allah. Mpaka kuna mama mmoja alikuwa yualalamika kwa social media, asema angalia pale kuna club na pale kuna msikiti, kaifa urabbi banati, nitawalea vipi watoto wangu? Pale kuna klabu, pale kuna msikiti. Saudia alikuwa hakuna mambo kama haya, lakini sasa kuna maklabu, kuna makasino. Sasa mwanamke yualia, kaifa urabbi banati, watoto wangu nitawalea vipi? Je, sisi ambao kwamba tumejazwa na maklabu na uasherati, watoto walelewa vipi? Hali ya watoto baada ya miaka 10 itakuwa vipi? Wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wayatakhayaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Isipokuwa Mwenyezi Mungu atajalia uadui baina yao. Maashira almuslimin, tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye kwamba atajifananisha na watu fahuwa minhum, mtu kama huyu ni miongoni mwao. Madamu utajifananisha na shekhe, wewe pia ni shekhe. Madamu utajifananisha na mkora, wewe pia ni mkora. Madamu utajifananisha na mwizi, wewe pia ni mwizi. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Leo ni tarehe 14. Wale wasiokuwa sisi wameifanya ni siku ya wapendanao, Valentines. Na ukisoma historia ya Valentines ni historia ambayo kwamba yarudi nyuma makarne, ni karne ambazo kwamba masolja walikuwa wakienda kupigana vita. Huyu Valentine akawachukua wanawake waende wakastarehe nao. Ndio Valentines, hakuna sababu nyingine. Sasa wewe unapoihuisha siku kama hii, wakubali ya kwamba uende ukachukue mwanamke yoyote ustarehe na yeye kwa wakati wowote. Ndio Valentines. Si kwamba ndio siku ya wapendanao. Kama umpenda mke wako, mpelekee maua tarehe 1 mpaka mwisho wa mwaka. Lakini kwa nini umpelekee tarehe 14, usimpelekee tarehe 13? Kwa hivyo Valentines ni siku ambayo kwamba huyu Valentine ambayo kwamba aitwa ni Valentino alichukua wanawake akawapelekea masoldiers ambao kwamba wako katika vita ili wapate kustarehe na wao. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.